Habari za leo jamaa, ndugu na wafuatiliaji wazuri mnaofuatilia masomo yangu, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kwanza sifa njema zote anastahiki kuabudiwa ni Mwenyezi Mungu mwenye uwezo na mwenye nguvu. Na kwa wale wengine basi Bwana ni mwema wakati mwingine. Basi amani ya Bwana iwe nasi pamoja na kila ambacho tutaenda kujifunza hapa. Basi Mwenyezi Mungu atutangulie ili kila mmoja wetu aweze kupata faida na aweze kuwa mwelewa atakachojifunza hapa, kimsaidie, sio kukejeli, sio maneno mengi, bali afanye mwenyewe aone vitendo kwa uwezo wa dawa. Na ili dawa ifanye kazi, kitu cha kwanza ni imani. Unapokuwa umeamini kitu ambacho unakifanya, basi huwa kinakusaidia. Lakini utakapofanya dawa kwa majaribio, basi halitakusaidia kulingana hauna imani na kile unachokifanya. Hata iwe kazi, lazima uwe na imani kile unachokifanya, basi ndio unafanya dawa inashika haraka na inafanya kazi. Watu wengi wanakuwa na magonjwa, matatizo, au kazunguka huku na kule, lakini bado kila anaenda anasema nishaenda huku, nishafanywa hivi, nishafanywa hivi, lakini mimi bado, kulingana na ile imani uliyojijengea wewe ndio inasababisha wewe kutofanikiwa au kutopata utatuzi wa ugonjwa wako wewe unaokusibu. Lakini ukishakuwa na imani na kile unachopewa na dokta wako au daktari wako, basi kinakusaidia na Mwenyezi Mungu anakutangulia kwa sababu umekubali kukiamini na kimekufungua na kimekusaidia. Na ndio maana mimi napenda mtu anayekuja kwangu awe na imani moja kwamba nikishakuja kwako basi nimeshafanikiwa, na kweli utafanikiwa kwa imani utakayokuwa nayo. Lakini kama hauna imani, ina maana kama unatwanga maji kwenye kinu, hamna chochote, hata ningekupa dawa gani haitakusaidia. Hilo ni jambo la kwanza. Basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, leo ni siku nyingine nikiwa naendelea na chaneli yangu yenye masomo mazuri yenye elimu tofauti tofauti ya namna gani ya kujifundisha, namna ya kujitibu, namna ya kujitatua kwa wale ambao wako mbali. Hapa sifanyi matangazo, hii sio biashara, hii ni kazi kama kazi zingine. Hapa nawafundisheni masomo, watakaopata faida basi watayatumia, watakaoona hayawafai basi wataachana nayo, na atakayehitaji basi msaada basi ataupata kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Atakayekuwa na tatizo lake, labda dukuduku yake, basi anaweza akafanya mawasiliano na mimi moja kwa moja na akafika ofisini kwangu, au akahitaji dawa fulani basi akatumiwa na akaagiziwa na akapona kama wengine wanavyotumiwa mikoa tofauti, nchi tofauti. Basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu anawafungulia na wanapona. Basi ni jambo zuri sana kumshukuru Mola. Basi leo nakufundisha faida ya vitunguu. Vitunguu vipo aina nyingi, vipo aina mbili tunavyojua, lakini vipo aina tatu. Kuna vitunguu saumu na kuna kitunguu maji na kuna kitunguu poli, lakini vina matumizi tofauti. Ila mimi leo nitazungumzia kitunguu saumu ambacho nimekileta mbele yetu. Kitunguu saumu kina masuala mengi, sitaelezea historia yake wala mambo mengi. Nitakachoeleza namna gani ya kujitibu kwa matatizo utakaokuwa nayo. Kitu cha kwanza, kitunguu saumu, nieleze matatizo ya kiafya. Kama una malaria, kata kitunguu chako hata vipande vitatu, tumia kula. Ina maana unakula alafu unameza na maji kama kidonge unavyokula, basi tumia hata siku 7, siku 4, 5. Basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu anatumia asubuhi, mchana, jioni, ile malaria itaisha haraka. Kama una minyoo, basi tumia kama nilivyotaja, mara vipande vitatu, kula asubuhi, mchana, jioni, ndani ya siku 7 au 14, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu minyoo itakuwa imeisha. Kama hauna nguvu za kiume, ndugu yangu hapo, ili uamini kwamba kitunguu saumu ni dawa nzuri kwa wale ambao wana matatizo ya kutokuwa na nguvu za kiume, jaribu kutumia vitatu asubuhi, mchana, jioni, au asubuhi na jioni, siku 7, siku 14, siku 21, alafu ulete majibu, utaona matokeo yake itakayofanya, kwa sababu itaondoa pia. Kama una mafuta mengi mwilini, basi jaribu kutumia kitunguu saumu, kinaondosha mafuta katika mwili wako na mishipa ya damu inakuwa mepesi, damu kupokea na kufanya kazi vizuri katika ubongo. Pia kitunguu saumu kwa wale wenye majini mabaya, majini mabaya na kusumbua, basi tumia kumeza vitunguu saumu hata siku 7. Pia na mafuta yake tumia kujipaka, kwa hizo Mwenyezi Mungu atakusaidia, yale mabaya yatakuondoka. Kama wewe katika mji wako labda kuna wachawi wanawasumbua, Au katika masuala yako ya biashara, kazi, chukua kitunguu saumu yako vizuri. Ukishachukua kitunguu saumu, basi changanya na dawa moja inaitwa mwaraka. Tumia kuchoma katika biashara yako, katika kazi yako. Mwenyezi Mungu anaweza kukujalia kazi yako ikafunguka na kufukuza vitu vibaya. Kama nyumba yako inasumbuliwa na wachawi, basi chukua kitunguu saumu, changanya na mavi ya punda, changanya na mavi ya chatu, halafu changanya na mwosha fedha. Basi utakuwa unachoma usiku kwa ajili ya kufukuza wabaya, na ukaongeza na mavi ya kuku kidogo humo, ukachoma, inafukuza wachawi na watu wabaya. Pia kitunguu saumu ni kinga nzuri kwa majini maaba, wanaosumbua na majini maaba, unaweza ukatumia ukafunga vizuri, ukaweka pale unapolalia, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu yale majini mabaya yanakuwa yanakimbia. Kitunguu saumu na mafuta yake, kama unasumbuliwa majini maaba, tumia mafuta ya kitunguu saumu, mafuta ya mzeituni, olive oil, basi unajipaka usiku na mchana wakati umeoga na wakati unataka kulala. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atakusaidia na vitu vibaya vitakuondoka katika mwili wako. Kitunguu saumu pia unaweza ukatumia mafuta yake kunywa mazuri, au kwa wale ambao hawana nguvu vizuri, unakuwa unajisugulia mwilini mwako, pia kuogea kwenye maji yako, pia kujivusha kwenye dawa zako, basi inasafisha na inaondosha mikosi, na pia kinasafisha mwili wako na kuwa safi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Pia ni kinga nzuri kwa maradhi kama ya ukimwi. Kama utapenda kutumia kitunguu saumu, basi kinakusaidia wewe kutopata maradhi ya ukimwi au maradhi ya magonjwa ya zinaa, basi kinakuwa ni kinga nzuri, maana unaongeza kinga katika mwili wako. Ni dawa nzuri sana. Kwa hao machache niliyowafundisheni kuhusu kitunguu saumu ni hayo kinavyotumika. Basi hiyo ni faida chache niliyoelezea, lakini ukitaka kujua mengi basi unaweza ukajifunza kwangu kwa ushauri, kwa maoni. Basi Mwenyezi Mungu awabariki wote wafuatiliaji. Namba zangu za simu ni 0745382890. Pia unaweza ukanipata kwa WhatsApp alama ya kujumlisha 255745382890, au utaziona hapo chini hizo namba zangu za simu. Pia unaweza ukanipata Imo au Instagram Kaforo, au katika Facebook Dr. Sharifu Sharifu Tiba Asili Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Na Mwenyezi Mungu awabariki wote mnaofuatilia masomo yangu. Kama una ndugu yako, endelea kusubscribe channel yangu na wenzako wajuze waweze kupata faida hizi wakiwa na maradhi yote. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Shukrani.